Chanzo cha kwanza kinachosababisha uote ndoto za kutisha ni stori za kutisha. Kumbuka kuwa katika maisha yako kuna mara nyingi sana huwa unasikia stori. Kwa hiyo kuna stori za kutisha, lakini pia kuna stori ambazo hazitishi. Na moja ya stori ambazo watu wengi sana hupenda kuziangalia ama hupenda kuzisikiliza ni zile ambazo zinatisha. Kuna wakati mwingine mtu anaweza hiyo stori ikawa ni ndogo sana, lakini anapokuja kusimulia anaongezea udambu udambu, anaongezea chumvi. Kwa hiyo hiyo stori inakuwa inatisha sana. Kwa hiyo inapokuwa inatisha sana, wewe ambaye unasikiliza unatengenezea picha ama unavuta picha. Ile hali ya kuvuta picha unaweza ukavuta tofauti na ilivyokuwa. Na kumbuka kuwa kila stori, hakuna stori ya kujifurahisha, bali kila stori huwa nyuma yake kuna mafunzo. Ndio maana unakuta kipindi mkiwa watoto shuleni, mtu mwalimu anasema mmoja asimulie hadithi, anaposimulia hadithi, anapomaliza kusimulia hadithi anauliza, hii hadithi inatufundisha kitu gani? Kwa hiyo lengo kuu ya hadithi, kuna ajenda ambayo iko nyuma ya hadithi. Pia kuna ajenda ambayo iko nyuma ya story. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo katika hiyo story na kinakusababisha au kinataka kikupeleke mahali fulani. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unapenda kusikiliza story za kutisha, ukiwa ni mtu ambaye unapenda kutega sikio lako na kusikiliza kwa makini story za kutisha, basi ujue kuna mambo makubwa sana ambayo yatakupata katika maisha yako. Nakumbuka kuwa wakati unalala huwa unakumbuka matukio ambayo yalikuwa yamefanyika au zile picha ambazo wewe unazihisi. Ndio maana kuna watu wengine ukilala wanaota wanajenga nyumba nzuri, wengine wakilala wanaota wamenunua gari nzuri, wengine wakilala wanaota wanafanya kitu fulani. Kwa hiyo vile vitu ambavyo wanavifanya ndio mawazo yako. Kwa hiyo mawazo yako yanajirenew na kujileta katika picha. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unawaza zile vitu vinavyotisha, una hofu, lazima utakapolala utakutana na vitu vya jinsi hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu na cha msingi, angalia sana zile stori unazozisikiliza. Kuwa makini sana kuzitazama au kuziangalia hizo stori ambazo unazisikiliza. Zina maana kubwa katika maisha yako na zina sababu kubwa sana katika maisha yako. Ukiona stori zinazotisha, ikipendeza, acha kuzisikiliza.